Kwa majina naitwa Ng'wilabuzu Ludigija, ni mkuu wa wilaya ya Ilala, ila kwa sasa na kaimu pia wilaya ya Kinondoni. Niwape pole kwa hiki ambacho kimetokea. Tulipata taarifa juzi kwamba lile tatizo lililotokea kipindi cha nyuma cha udongo kutoka chini na imeweza kuathiri nyumba kadhaa kwenye eneo hili la Kunduchi. Nilimtaarifu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla, amenituma niwape pole na anawasalimia sana. Lakini vile vile Mheshimiwa mbunge wenu naye niliwasiliana naye, anawapa pole kwa hiki ambacho kimetokea. Kubwa ambalo ninaweza nikawaambia ndugu wananchi ni kwamba tatizo hili limekuwa likijitokea tangu lilivyoanza awali kutokea, na kuna nyumba kadhaa ambazo zimeshadondoka. Mtakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kipindi hicho, ambaye ni mkuu wa mkoa wa Pwani, alikuja hapa na aliongea na nyinyi, na wataalamu pia wa serikali walikuja kuona na kubaini chanzo cha tatizo hili. Lakini ukweli ni kwamba tatizo hili linavyoonekana bado linaweza likaendelea. Kwa hiyo kubwa ambalo ninaweza nikasema kwenu kwa wananchi ambao mnakaa maeneo haya, lazima katika hatua ya awali tuhakikishe kwamba tunachukua tahadhari, hasa kwa nyumba zile ambazo zimeshapata mipasuko. Ni vizuri sana ndugu wananchi, ili kuweza kunusuru mali na maisha, tuchukue tahadhari ya hali ya juu, na ikiwezekana kama tuna jamaa na marafiki tunaweza tukaamua kabisa kutoka ili tukapate kujihifadhi huko wakati swala hili likifanywa kazi na mamlaka za juu. Kwa hali niliyoiona kwenye nyumba ambazo tayari zimepitiwa katika hiki kilichotokea juzi, bado mipasuko hili inaongezeka na hatujui ni lini tena inaweza ikatokea au nyumba zile zinaweza zikadondoka. Na sisi maisha yenu na mali zenu tunazijali sana, na ndiyo maana nimechukua jukumu hili kuja hapa kuwaona na kuwapa salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na serikali kwa ujumla. Kwa sasa serikali tulikuwa tunajaribu kuangalia maeneo ambayo tunaweza tukayapata yakapimwa mkapata viwanja, lakini niwaambie pia kwamba kupata ardhi kwa Dar es Salaam saa hizi maeneo nayo kwa kiasi kikubwa yaliyo mengi yameshajaa. Kwa hiyo tunajaribu kuwasiliana hata na wilaya ambazo ziko karibu. Lengo kubwa la kutafuta eneo na likapimwa ili muweze kwenda ilikuwa ni katika kuangalia pengine kuwanusuru kuingia kwenye kuhangaika. Wakati mwingine Dar es Salaam tunaijua, utaenda kwenye eneo unaweza ukanunua ukakuta eneo ulilouziwa kumbe lina mgogoro, ukaanza kuendeleza na mwisho wa siku ukajikuta pia umefukia pesa pale. Lakini bado hata kama mtaendelea kutafuta maeneo, kuna ofisi zetu za wenye viti wa mitaa wanajua historia ya maeneo mengi, watendaji wetu, kabla hujanunua ni vizuri pia kujiridhisha kwa watu. Lakini kwa kushughulika na tatizo hili katika kipindi cha muda mrefu ambao tunasubiria mamlaka za juu ziweze kusema juu ya hiki ambacho kilionekana na wataalamu walivyokuja kufanya utafiti. Kwa hatua za awali hizo ndio sisi kama uongozi wa wilaya na kamati yangu ya ulinzi na usalama tunasisitiza wananchi mchukue tahadhari, na ikiwezekana kwa kweli tutoke. Tumeona zile nyumba za masista pale za kanisa Katoliki tayari wameshaondoka, kanisa la KKKT nyumba zingine zimeshaondoka na nyingine iko hapo bado, lakini naendelea kutitia. Lakini kadhalika nyumba hizi za wananchi ambazo tumeziona nazo zinaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo tunasisitiza kwa mara nyingine tena, pamoja na hayo ambayo yalielekezwa na serikali, hatuwezi kuendelea kukaa kwenye nyumba hizo tukiwa tunasubiria kwamba serikali Inakuja kufanya nini? Sisi kama serikali tunawaahidi, kwa sababu mnafahamika wote na mwenyekiti upo, mtendaji upo, tunawafahamu. Kama lile la kutafuta maeneo na kupima litakuwa limekamilika, bado mnaweza mkapatikana, kwa sababu kutakuwa na namba za simu. Lakini kwa hali ya kawaida ni lazima tuendelee kujipanga. Matatizo haya yamekuwa yakitokea sehemu mbalimbali za nchi. Tunatambua shughuli mbalimbali za serikali ambazo zinaendelea. Serikali yetu inawajali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, asingependa kuona wananchi wake wanapata shida, na sisi viongozi wa wilaya tupo bila kutoa hii tahadhari. Kwa hiyo niwaombe sana, niwasihi sana ndugu zangu, mnaweza mkaondoka kwenye maeneo hayo mkaenda kujihifadhi kwa ndugu na jamaa, mkatoa taarifa kwa mwenyekiti, mkatoa taarifa kwa mtendaji. Majina hayo tutaendelea kuwa nayo, lakini kikubwa ni kulinda zile mali tulizonazo na maisha yetu kwa ujumla.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.